Wa kuunganisha viongozi wa jamii ya Western.
Bunge kutoka Western, hatuwezi tukakubali kuona
Niulize, wanataka spika wa National Assembly aje hapa? Nika bado nafikiria huyu
Umoja wa Mkalenjin ni mmoja wa Kenya, si ati mahali ingine wanajipanga na umoja, na sisi tukija pamoja mtu anakuja kutugawanya. And I want to put it very clear, whether in parliament or outside parliament, even those ones who are threatening others with impeachment, wasikie siku ya leo, ikiwa mtu atakuja kuongea negative kwa Weta, either inside or outside, sisi walio ndani na wenye wako ndani tutasimama na kijana yetu.
Sisi tunataka tutembelee pamoja kama jamii ya Mluhya. Tunapata aibu sana wakati tunakaa huko mbele, hatuna network. Watu wanatupeleka tu kama kondoo huku, wengine wanatupeleka huku, wengine wanatupeleka kama mbuzi, wengine kama ng'ombe. Tuendelee hivi, na sisi tumeamua kama wabunge tutaendelea kutembea pamoja.
Lakini kwa sababu hatukufaulu, wewe Papa Roma ukafaulu, sisi tunakuambia shukrani, wewe ni Mluhya kama wengine, tushikilie mkono katika hiyo serikali. Sisi tukiwa pande hii, wewe ushikilie huko. Tukitaka kitu kwa hiyo serikali, tukutume wewe uongeleshe Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Musalia, ili Mluhya apate haki yake katika serikali ya Kenya Kwanza.
Na ukimfanyia yeye mchezo, unafanyia Mluhya mchezo. Mkosa kuheshimu Wetangula, hata hao wenu hatutawaheshimu.
Mtu yeyote ambaye atajaribu kukuingilia na kukugusa, mambo ya vyama tutaweka kando, na sisi kama jamii ya Waluhya tutasimama na wewe.
Hiyo ambayo ilikuwa inaitwa elusive Luhya unity, yaani kitu ambayo haiwezi patikana, sasa itapatikana. Tukienda kuanzia saa hizi tukielekea mpaka mwaka wa kura 2027, Mungu akitupa uzima.